Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ambayo ninaamini ya kwamba halitakuwa ni la kawaida tu kwako, lakini litakuwa ni la baraka. Tuendelee na kumtegemea Mwenyezi Mungu, tuendelee na kumuona ya kwamba tukiwa naye ndani yetu sisi tu washindi. Sister, karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Pia nawe mtazamaji wangu karibu, ili sister mtumishi wa Mwenyezi Mungu Dorcas Kinyili aendelee na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo amekuwa akifanya kuanzia hiyo siku ya Jumatatu. Kwa siku ya leo, karibu.
Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja na tukapate kuomba. Mtakatifu Mungu uishiye milele na kutawala, mfalme wa wafalme, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa hii nafasi, nafasi njema kwa ajili ya kusimama kunena neno lako. Na kuomba kupitia neno lako tukapate kubarikiwa, tukaendelee kujifunza zaidi na kupata nguvu kwa ajili ya hii safari, na haswa katika haya maisha ya wokovu. Haswa mfalme, tukapate kutihi na kuenenda sawia na mapenzi yako. Nitumie ninene neno lako sawia na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mungu wetu naomba. Amina. Mpendwa mtazamaji wangu, neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 20, neno lasema hivi: wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Huu ni usemi wa Yesu Kristu katika huduma. Ndio maana naomba tuangazie jinsi Yesu Kristu alipoenenda katika ile kazi yake aliyokuwa ametumwa na Mungu Baba kulitekeleza. Naomba tukaangazie jinsi Yesu Kristu alivyoenenda. Na katika ile huduma ya Yesu Kristu kuna mambo muhimu Yesu Kristu aliangazia, na jambo moja, alikuwa mkweli. Yote yale Yesu Kristu aliyasema yalikuwa ya ukweli. He always speaks the truth. Na ndio maana neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 12 mstari wa 34 aliwakashifu Wafarisayo na akawaambia, enyi wazao wa nyoka, kwa sababu aliwatazama na akaona mienendo yao isiyo ya haki, na akasema ule ukweli, akawakashifu, akawaambia, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena yale ambayo yamejaa moyo wake. Kwa hivyo katika ile huduma ya Yesu Kristu alikuwa mkweli kabisa. He speak the truth. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo latuangiza katika haya maisha tuinge mfano wa Yesu Kristu, na haswa kwa Wakristu, watu wote ambao wanaitanishwa na ile jina la Yesu Kristu, ni jukumu letu kuiga mwenendo wa Yesu Kristu, kusema ukweli. Kwa maana iwapo tutasema ukweli, iwapo nitakuwa mkweli, nitakuwa na nafasi katika ufalme wa Mungu. Ile jambo lingine Yesu Kristu alidhihirisha katika huduma yake. He was there and he was concerned only by sharing the message. You know, his message was not gaining political support. Ndio maana alisimama katika mwanya na kueneza ile injili kwa kunena ukweli. Speaking more about the kingdom. Akaendelea kuhimiza watu na haswa akatimiza kusudi la Mungu Baba.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, tusimame katika mwanya na tuinge mwenendo wa Yesu Kristo. Yesu Kristo katika ile huduma alitenda mambo makuu. Aliponya wengi wale ambao walikuwa na magonjwa. Alikuwa katika mstari wa kwanza kusaidia. Alikuwa mstari wa kwanza kuleta upatanisho. Na ndio maana alisema mtu yeyote akitaka kumfuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na amfuate. Kwa hivyo Yesu Kristo katika ile huduma alikuwa katika mwanya wa kutenda yana mema, kubeba msalaba. Alibeba hadi changamoto za watu, watu wale ambao walipatana na wao. Na ndio maana alinena hili neno, mtu yeyote akitaka kumfuata lazima ajitwike msalaba na amfuate. Yesu Kristo aliwajali watu. Alikuwa na moyo mkubwa, alikuwa na moyo wa hiari, aliwajali wengine. Na ndio maana neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Waibrania mlango wa 12 mstari wa 2 neno lasema hivi: tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Aliwajali watu, na ndio maana alibeba msalaba, akavumilia matako, akavumilia mambo magumu, akavumilia changamoto zote, ndiposa akapate kuokoa mwanadamu. Na kutokana na ule uvumilivu wake alishinda kifo na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Mpendwa mtazamaji wangu, neno la Mwenyezi Mungu laendelea kutufunza zaidi. Iwapo mimi ni Mkristo, niinge mwenendo wa Yesu Kristo. Alitupenda sisi wote, hadi yeyote yule alionekana mtenda dhambi, tax collector was there. Lakini tukiangazia neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu, tunaona Yesu Kristo akimkaribisha na kuenenda na kushirikiana naye, na haswa kulinena ile neno la Mwenyezi Mungu kwake na kumfanya ageuze nia yake. Yesu Kristo alipenda kila mmoja. Kwa hivyo ni jukumu letu kama kanisa, kama Wakristo, tuinge mwenendo wa Yesu Kristo kupenda watu wote kwa usawa. Jesus motivated by compassion. Neno la Mwenyezi Mungu Mathayo mlango wa 14 mstari wa 14 neno lasema hivi: Yesu akatoka akaona makutano makuu, akawahudumia, akawaponya wagonjwa hao. Alikuwa na moyo mkubwa, moyo wenye upendo, na ndio maana aliwaponya wale ambao walikuwa wagonjwa. Aliwahudumia wote, hakuwa na ubaguzi. Mpendwa mtazamaji wangu, katika hii nafasi ya Ukristo, na kuomba tusiwe na ubaguzi, tuwahudumie watu wote, tuwapende watu wote, ndiposa tupate kujitwalia baraka kwa Mwenyezi Mungu, tukiendelea kuinga mwenendo wa Yesu Kristo. Jesus had that forgiving heart. Aliwasamehe wote. Na ndio maana neno lasema Alikuja kutuokoa sisi wote. Alikuja kututenganisha na dhambi. Alikuja kuleta upatanisho wa mwanadamu na Mungu. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo latuhimiza tukapate kuiga mwenendo wa Yesu Kristo. Na ndio maana mahala ambapo tulitangulia kusoma Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 20, wala sio hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Yesu Kristo atupenda sisi wote. Yesu Kristo atujali sisi wote. Yesu Kristo alitusamea sisi wote. Yesu Kristo alikuja kwa kila mmoja. Mpendwa mtazamaji wangu, tuige mwenendo wa Yesu Kristo, na neema ya Bwana itaendelea kuwa pamoja nasi, na Bwana mwenyewe ataendelea kutubariki. Wacha Bwana akatubariki sana na akalibariki neno lake. Amina. Atuombe. Mungu wetu uliye mbinguni, mfalme wa falme, asante kwa neno lako, asante kwa maana umenena nasi. Asante kwa mpendo wa mtazamaji, bariki na umuone neema. Neno lako na kuomba likapata kuwa na mazao katika maisha yetu ya kila siku. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina.
Mtazamaji wangu, ni asubuhi ambalo ninaamini ya kwamba kulingana na hilo neno ambalo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo limeweza kuwa ni la baraka kwetu na pia kwako, na kuna kitu ambacho umeweza na kukishika. Ninakusihi tu uendelee na kulitafakari, maana ni fundisho kubwa na fundisho nzuri kwetu, ambapo tumeweza na kujua ya kwamba zile vigezo ambazo ziliweza ama huwa zinamuonyesha Yesu Kristo kuwa ni kiongozi. Ninajua ya kwamba umeweza na kubarikiwa na hilo fundisho. Tuendelee na kuiga hizo vigezo ambazo hata Yesu Kristo wakati ambapo aliweza na kuonekana hata katika ulimwengu huu zilimuonyeshana kama kiongozi. Pia wewe ni kiongozi. Je, hizo vigezo ziko ndani yako ama haziko? Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu na atembee pamoja nawe. Mungu na akulinde wakati ambapo wengi mnajituma katika mashamba. Mungu awatie na nguvu. Bye bye.